Akafanya jambo ambalo mwanadamu hawezi akafanya. Mungu ni Mungu peke yake ambaye ana neno la mwisho katika maisha yako. Wakati unafika mwisho, wakati unajiuliza nikimbilie nani, nifanye nini, msaada wangu utatoka wapi? Daudi anasema katika Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili, aseme nitayainua macho yangu juu ya milima, msaada wangu utatoka wapi? Before atazame mlimani, inamaanisha alikuwa ametafutia msaada mahali pote, alikuwa ametafutia msaada ku left right, kila mahali, lakini hakupata msaada. Na ndiyo kwa maana maandiko inasema, akasema nitayainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Daudi anasema msaada wangu hautatoka mashariki wala magharibi, lakini utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Daudi alijua ya kwamba nikiyainua macho nimtazamie Mungu sitaaibika. Natamani niambie mtu mmoja, haijalishi unapitia kipindi gani, haijalishi unapitia circumstance gani, usiinue macho yako kwa wanadamu. Usiinue macho yako kwa mambo ambayo hayatakusaidia. Mtazamie Mungu, maana Mungu ndiye tegemeo pekee. Mungu ndiye msaada pekee. Mungu ndiye kimbilio, kimkimbilia hutaaibika. Haleluya! Kitabu cha Zaburi sura ya 46 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao wakati wa shida. Mungu kwetu ni kimbilio, inamaanisha Mungu ni msaada yenye iko intervention rapide. Wakati hauna mahali pa kukimbilia, pale unaweza kuwa safe. Anasema ni kimbilio, wakati unamkimbilia hata kuacha. Haijalishi ni nini ambacho kilikuwa kimekuvamia, haijalishi ni vita gani ambayo ilikuwa inakufuata. Anasema ukikuja kwake atakuwa nguvu zako, atakuwa msaada ambao utakulinda wakati wa shida. Ndiyo meme chose tunatoka ona katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari sura yake ya 6 mstari wa 26 hadi 28, aseme mfalme Yeroboamu akamjibu huyu mama akamwambia.